Na moja na founder au CEO wa UniChampion, mtu ambaye yupo kwa ajili ya kuwasupport wanachuo au vijana kwa jumla. Tupo naye hapa CRDB headquarters kwenye Imbeju Smart Elite. Bwana kaka, habari za muda?
Salama kabisa.
Yeah, kwa majina yako ambao wako juu unaitwa nani na kwa nini upo hapa leo? Na wewe tumeona pia ni moja kati ya waandaaji wa Imbeju Smart Elite. Nilikuja na wazo gani na kitu gani ambacho ulikiona ukaona leo kuna haja ya kuzindua hichi kitu?
Okay, kwa majina ni Khalid Mzuka, wanaonifahamu watu ni mwenyeji Dar es Salaam, lakini pia ni founder wa mashindano ya vyuo na vyuo vikuu UniChampions, na mwaka huu tunakwenda kufanya season 3. UniChampion ina motto wa unlocking potential, and what we are doing is like unlocking youth potential, and wanafunzi wa vyuo ndo vijana wenyewe. Sasa hivi ukitafuta kijana inabidi umpate chuo. So apart from mashindano tumekuja na program mbalimbali ambazo tulianza mwezi wa kwanza tukafanya financial market blueprints. Leo tumekuja kufanya hapa uzinduzi wa Imbeju Smart Elite ambao ni project kwa ajili ya kuempower vijana kwa kuwapatia vifaa vya kuwasaidia wao kujifunza digital skills ambapo ni laptops na tablets. So ni program ambayo ni nzuri sana na kama UniChampion ni daraja. Program hii itapita UniChampion kuwafikia wanafunzi wa vyuo wakati tunafanya program zetu, japo itakuwa ni program endelevu na tutakwenda namna hiyo. Kwa upande wa Smart Elite, mimi pia ni miongoni mwa team members. Ni kitu ambacho ameanzisha mdogo wangu Basil ambaye ni mtu ambaye anafanya vitu vingi sana tangu akiwa bado mwaka wa kwanza na sasa hivi amemaliza mwaka wa tano, doctor. So tumekuwa naye kwenye program na imezinduliwa rasmi leo.
Bwana, hayo ni kwa ufupi tu. Mwisho kabisa, wewe kama wewe CEO UniChampion unasupport vipi vijana au wanachuo ambao wanakuangalia na wanakuona uko kwenye mitandao ya kijamii?
Na wasapoti vijana kwa kuwapa jukwaa. Mimi sina pesa ya kuwapa, lakini hata leo umeona kuna baadhi ya wanafunzi wa vyuo wenye sanaa zao, wale ambao wanashika mic, wale ambao wanashika kamera, wale ambao wanashika mic stejini, madansa, stand up comedy. Stage ya leo ilikuwa ni stage kubwa sana, kusimama mbele ya watu 400 kuwaonyesha ulichonacho sio kitu kidogo. After hapo wataenda kufuatilia kwenye peji zako na vitu kama hivyo. So tuna unlock potential kwa njia tofauti tofauti including hiyo ya kuwapa jukwaa. Na kwa maneno machache ni kwamba UniChampion itakupa pesa indirectly. Sisi tunampa mwanafunzi wa chuo stage ku showcase. That's the all.
Ya bwana, mimi nikutakia wakati mwema na asante sana kuwepo hapa siku ya leo. Ya, huyu alikuwa ni CEO wa UniChampion. Niona wakati mwema nyuma kamera tuko na student Uni Connect.